Sema amen. Akaanza kupiga kelele. Anapiga kelele. Anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wengine wanamwambia nyamaza. Kama hivi ambavyo leo ulitaka kuja mkutanoni, wamekuambia we acha walokole hao. Acha usiende walokole. Najua kuna watu wamefunga redio. Kwa jina la Yesu utaifungua ili usikie habari njema. Sema amen. Maana tunanena habari zake. Mwanaume anaitwa Yesu. Mwanaume anaitwa Yesu. Yeye hufanya mabadiliko. Na ndio maana Yesu akiingia ndani, amani ya kutosha. Hata kama kulikuwa na mgogoro kwenye ndoa, Yesu anaunganisha, mgogoro unaisha. Hata kama ulikuwa una mateso ya aina gani, Yesu anayaondoa. Sema amen. Sema amen. Tuacheni jamani, tuacheni. Tumeona raha, tumeona uzima, tumeona amani, tumeona imani. Sema amen. Kuna watu ambao huwa wananishangaza. Huwa mara nyingi wanasema, "Oh, mnyi mnatuambia kuokoka. Mbona kuna watu wengine wanaokoka halafu wanaacha? Watu wanaokoka wanaacha." Kwani hilo ni jambo la ajabu? Wewe hujawahi kupanda Shabibi ukaenda Dar? Na ukienda Dar es Salaam hakuna wanaoshuka Kibaigwa. Wanashuka wengine tena Kibaigwa wafiki, wanashuka Mbande. Wanateremka Mbande, wengine tu wanashukia hapo. Chini wapi, chini wapi hapo wanaita Chinangali. Wanateremka hapo. Unaona wanateremka. Lakini kuulize swali, wanapoteremka gari linageuza. Gari linageuza. Gari linaendelea, na walioamua kwenda Dar wanaenda. Kwa hiyo wewe kama unadharau na unasema walokole, kuna wengine wanaacha, wanaoacha hawajaonja asali ya Yesu, lakini waliomuonja Yesu hao lazima wamng'ang'anie, lazima wamkumbatie Yesu, maana wao wameona uzima. Sema amen. Sema amen. Unajua ile Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watasema, watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Ndio maana tukinena usishangae, ni mambo yetu na raha za ndani ya Roho, ndani ya Yesu. Unajua ukienda ukiwauliza watu waogeleaji, mnapata raha gani kwenye kuogelea? Watakuambia kuna raha. Yaani unapomwaga maji namna hii, unamwaga maji namna hii, unasikia raha. Sasa na sisi tuliyemjua Yesu, Yesu aliyeingia ndani yetu, tuna raha tunayoipata. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unachelewa tu kuokoka, unachelewa bure. Waliokoka wapo, walioacha dhambi wapo. Kuokoka ni kugeuka, kuokoka ni kuacha dhambi, kuokoka ni kuacha mataputapu, kuokoka ni kuacha kangara, kuokoka ni kuacha kimpumu, kuokoka ni kuacha uzinzi, kuokoka ni kuacha ukahaba, kuokoka ni kuwa ndani ya Yesu, kuokoka ni kubadilishwa. Ukiokoka mambo yanakaa sawa. Kama ulienda upande upande, ukiokoka unaanza kwenda sawa sawa. Sema amen. Hebu mpe Yesu makofi kama umenielewa. Huyo mwanaume Yesu ninamtaja leo. Huyo mwanaume Yesu ninamtaja. Yaani hakuna jina lingine. Kuna wengine wanaogopa kutaja, wanamsema huyo imani hiyo, huyo wa jina hilo. Hawamsemi Yesu, maana wanajua wakimtaja taja bure, yani radi inatoka. Anasema hivi, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ukilitaja bure, kuna kitu kinatokea, kuna cheche zinatokea. Kuna watu wengine ambao walifanya kama maigizo. Kuokoka sio maigizo, kuokoka ni kuwa ndani ya Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Jina la ajabu, jina la uzima, Jina la amani. Ndio maana unaona wahubiri wako hapa kwa furaha zao. Kuna kitu wamepokea, kuna kitu kipo ndani yao. Wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Tabora, wengine wametoka Arusha. Kwa nini kufuata nini? Jamani, tumekuja kwa sababu iliko jina, jina la ajabu. Sema amen, sema amen. Huyu akiingia ndani yako, ile kiu ya pombe inaisha. Akiingia ndani, nataka nikuambia michanganyo haipo. Kama anavyosema mwanangu Upendo Mkone, michanganyo haiwezi kuwepo, maana Yesu ameingia ndani yako. Leo mkaribishe. We mama uliyeko hapa hujaokoka, Yesu anataka uokoke. Yesu anataka uokoke. Yesu anataka badilishe maisha yako. Yesu anataka kutakase. Yesu anataka aingie ndani yako. Wewe uliyeko Iringa unayenisikiliza, yuko mwanaume Yesu, huyo hufanya maajabu. Yeye alituliza bahari. Katika bahari wanafunzi wanatembea, wako kwenye shetri ndani ya bahari wanatembea. Upepo ulipopiga, mwanaume akasimamisha, akatuliza. Yuko mtuliza bahari, yuko hapa anatuliza bahari ya ndoa yako, bahari ya watoto wako. Watoto wamekuwa mzigo, umezaa watoto kama anasema mzee Chidumule, wao ni walevi, wao ni shule hawataki. Yuko mtuliza bahari, aliyetuliza bahari, mwanaume anaitwa Yesu. Leo hii yuko hai, yeye yuko hai. Unajua Mungu alichofanya, Mungu alichotupenda, wala hakutupa magari, wala hakutupa manyumba. Yeye alichosema, nawachia jina, jina la kutisha, jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo, jina la ajabu. Mkilitaja hilo, ugali unakuja. Ukilitaja Yesu, suti inakuja. Ukilitaja Yesu, maokoto yanadondoka. Ukilitaja Yesu, mambo yananyooka. Piga kelele, piga kelele, rabashanda rabakotaka, kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tunalolitaja lazima lifanye maajabu, lazima liokoe, lazima liponye, maana tumepewa ni jina la ajabu la pekee. Rakokandara Baba Yesu wa Nazareti yu hai leo, hajafa, alifufuka. Aliacha kaburi. Mwanaume anaitwa Yesu aliacha kaburi. Watu wengine wamelala, bado wako mitume, wengine wako wamelala, wengine wako kwenye makaburi wanangoja ufufuo wa mwisho. Lakini mwanaume alitoka kwa mkogo, huko ameshika funguo za mauti na kuzimu. Ametoka, amekamata, hana hofu, anatembea. Sema amen. Unajua nawaambia, ukiokoka unapata raha. Sema amen. Unajua, umeshawahi kumwona bata? Umeshawahi kumwona bata? Bata huwa anajiamini, yeye anatembea kifua mbele. Yaani hata kama utapiga honi, yeye yuko, watoto wake wanakuja, bam, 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 bam. Yeye anaenda, hata haelewi. Bam, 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 bam. Yeye anaenda, watoto twende, hata kama ni katikati ya barabara, bam, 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 bam. Yeye yupo. Wewe utatupigia honi sana, utapiga kelele sana, Yesu hatutamwacha. Yesu ni mwanaume. Sema amen. Ya. Mgogo anasema waache waje. Wakati wa bahari ya Shamu, Israeli wanataka kuvuka. Oh! Wamisri wakaona tumeshinda, lakini kumbe ni maajabu. Maajabu. Mwanaume alikuwa pamoja nao, mwanaume Yesu. Nasikia raha, nasikia raha. Hata nisipokula leo, mimi nasikia raha, maana huyu mwanaume ni uzi wa kawaida. Oh! Wakati wanaenda walijua wamefika, walijua wamefaulu, maana mbele kuna bahari, lakini Mungu akaiachia, akaachia bahari, milima, maji akasimama upande huu na mengine akasimama upande huu. Yaliposimama wao Israeli wakapita. Walipopita Mungu akawawezesha. Unajua Mungu anachofanya, aliweka uzito, uzito, miguu mizito. Walikuwa wanakuja na mapanda farasi wakikimbia kama hawaendi, Wanaenda kama hawendi. Unamtafuta mkone, unasema si huyu ninamuona, lakini kila unapoenda wala huendi, maana yeye yuko ndani ya Yesu. Haleluya! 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 Sielewi kama na nyinyi mnasikia raha kama nilionayo, maana mngesikia raha nilionayo wala msingekaa, mngenyanyuka, maana mngeshangilia. Huyu mwanaume sio wa kawaida. Wacha tumwabudu, wacha tumtukuze. Kama ni maprofesa wako waliookoka, usifikiri waliokoka ni mambumbumbu. Wako watu wasomi wamempa Yesu, wasomi wamempa Yesu maisha. Unaona mpaka maokoto yanaanguka. Yaani hiyo ni ndani ya Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Wasomi wamempa Yesu maisha. Vijana, ma handsome boy. Kama unavyomwona mwanangu ameokoka na mpenda Yesu, halafu ni mchungaji, ni handsome boy, lakini yuko ndani ya Yesu, anampenda Yesu, ana matarajio ya kwenda mbinguni. Wewe unaenda mbingu gani? Mbona una tumbaku? Mbona una hirizi? Hapo nyumbani una hirizi. Kuna wengine wameridhishwa mikoba. Wengine wewe unanisikia Morogoro, inawezekana una mikoba ya bibi, mikoba ya uchawi, na hiyo ndio inakutesa. Unajaribu kuiachia, haiwezekani, maana umeshamezeshwa hirizi. Maisha yako ni magumu, maisha yako ni mazito. Mimi niwaulize, kuna mchawi ana ustaarabu? Kuna mchawi anavaa suti? Laja ni kuvaa migagula tu, anavaa migagula, hali ngumu ngumu, hali mbaya mbaya. Mchawi anavaa migagula tu, hali ndiyo hiyo. Yeye anajua anapata, yeye anajua anapata, kumbe amepatikana. Jamani, haya ni mambo ya ajabu. Watu wanaruka na ungo. Siku moja tuko hapa, tuko kwenye maombi saa 11, akadondoka mwingine pale, akaanguka huko, tuko kwenye maombi. Dada yangu pale akaja akatufuata, jamani, acheni maombi, kuna mtu kadondoka, kuna mtu kadondoka, acheni maombi, kuna mtu amedondoka, kuna mtu amedondoka, acheni maombi. Sisi tunaendelea. Rabakashika torobo rekakandabaka rikakamarasaka rekekekeramakaka rokoshokotokora. Jamani, acheni maombi, kuna mtu kadondoka. Rikakakakandakare marashotokokoko. Kidogo nikasikia sauti kwa mbali. Niliposikia kwa mbali nikatoka. Nilipotoka nikaambiwa kuna mtu amedondoka hapa. Alikuwa na wanga na alikuwa na wenzake. Alichokisema, anasema alikuwa na wenzake, hao wenzake wamemwacha, alafu walimwambia wewe twende, wewe twende. Anajaribu kuinuka hawezi, maana mbele ya mwanaume Yesu, yeye anatakasa anga, yeye anatakasa anga, yeye anataka. Mungu amesema usimwache mwanamke mchawi aishi. Oh, utafyatuliwa kwenye anga hii. Ili anga limetakaswa, anga hili limetakaswa. Yule akadondoka, anaulizwa, anasema alikuja mtu na Biblia akanisukuma nikaanguka. Biblia ni neno la Mungu. Sema amen. Haleluya. Rekandobokariaka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Kuna watu wanaweza kumpiga vita Yesu, wala huwezi kupiga vita mchoko. Paulo alisema huwezi kupiga teke mchoko. Kila utakapojaribu unachomwa, hali inakuwa tete. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Yu hai leo. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza kuokoa. Yesu anaponya wagonjwa. Yesu anainua viwete. Yesu anainua wale wanaokoa wachawi. Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Sikiliza wewe mtu wa Manyara, Yesu anaokoa. Yesu ni mwanaume. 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 Haleluya! Huyo ndiye mwanaume tunayemtaka, tunayemtaka. Huyo mwanaume ndio tunayemtaka.
Yanakatisha tamaa. Ngoja nikwambie, wako marafiki ambao unawapata, ukiwapata ni mzigo, ni mzigo, ni wambea, ni wambea. Mimi sijaelewa kwa nini waliitwa wambea, eh? Kwa nini sio Morogoro? Ni wambea. Maana kuna wambea. Jamani, watu wasio na Yesu. Unasema marafiki ni wambea. Jamani, Yesu sio mbea. Yesu ni mwanaume. Yesu nampenda. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Yesu ni mwanaume. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine zaidi ya Yesu. Hakuna mwingine zaidi ya Yesu. Huyu tuliyempokea, tunaelewa habari zake, tunajua mambo yake. Ya. Unajua, ukikuta mtu amechoka, unampa jina la Yesu. Mwingine anasema mimi naumwa mgongo. Yeah. Wewe mpe nini? Jina la Yesu. Haya, ukimwachia hapo unamshangaa. Ngoja nikwambie nikimalizia, siku moja hapa Dodoma, siku moja pale karibu na hospitali ya General, haleluya, hospitali ya General, hospitali ya General, nilikuwa jirani, kuna wahindi fulani ambao waliingia kwenye mgogoro mgumu, waliingia kwenye matatizo. Kuna binti wa Kihindi alikuwa anaumwa mawe yenye sakafu ya sakafu iliyovunjwa, mawe sakafu iliyovunjwa, sakafu. Wacha hizi mnaweka tiles, ile sakafu ya zamani imevunjwa vipande vipande, vilikuwa vinatoka kwenye macho, vilikuwa vinatoka kwenye macho. Maisha yake, aliolewa, lakini pamoja na yote, pamoja na kuolewa, maisha yalikuwa magumu. Kilichotokea, miaka mitatu, binti anatoka mawe. Alikuwa na kinga namna hii, ana kinga anaweka kwenye chupa, ana kinga anaweka kwenye chupa mawe. Watu wakawa wanashangaa, haiwezekani, sakafu iliyovunjwa inatokaje kwenye macho? Madaktari walifanya uchunguzi, hata hapa General walifanya uchunguzi. Miaka hiyo aliuguzwa mpaka Ulaya, lakini bado mawe yalikuwa yanatoka machoni. Mawe yalikuwa na chupa ameikinga. Sasa Mungu akitaka kukuokoa huwa anasababisha jambo. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mungu anasababisha jambo. Unajua kitu kilichotokea pale? Kukatokea majambazi wakaenda kuvunja ile nyumba yule Muhindi. Walipovunja ile nyumba, kilichotokea, wakaenda kuripoti polisi kwamba nimevunjiwa nyumba yangu, wameiba, wamevunja, wameiba. Kwa hiyo polisi akaagizwa polisi, askari polisi aende kukagua sehemu iliyovunjwa, sehemu ya uharibifu. Alipoenda pale, katika kukagua na kagua, akafika kwenye chumba ambacho yule binti amelala. Ndiye akauliza, huyu mbona amelala? Akasema huyu anaumwa. Anaumwa nini? Akasema anaumwa mawe yanatoka kwenye macho. Huyu aliolewa, mwanaume amemwacha. Na ndivyo ilivyo. Yule anayekupenda kwa sababu wewe ni mzima, ukianza kuugua wewe, mwanaume anahamia Morogoro, mwanaume anahamia Kiteto, mwanaume anaenda wapi? Manyara, anakukimbia. Lakini Yesu hawezi kukukimbia. Yesu akiwa na wewe hakukimbii. Yeye sana atasababisha uinuke, atasababisha upone. Yule binti wa Kihindi amekaa pale. Yule askari alikuwa ameokoka, na ameokoka mpaka leo yupo hapa, yuko hapa hapa Dodoma, japo amestaafu lakini ameokoka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Basi akamuuliza binti, tatizo limeanza lini? Akamuelezea, akamwambia hivi, napata tabu, sijalala usingizi miaka mitatu na mawe yanatoka. Akiwa pale pale akaona amechukua kitambaa anakinga, jiwe likatoka, likatoka, akaliona kwa macho yake. Akasema haya ni maajabu. Wale Wahindi wakamuelezea kila kitu yule askari kilichotokea. Yule askari akasema, nina mchungaji wangu, naomba nimlete.
Aje amuombee huyu, akimwombea anapona, anapona kabisa. Wakamwambia anapona, anapona kabisa. Akaambia lakini sisi yuko Mungu, Mungu iko, sisi Mungu iko hapa, njoo tukuonyeshe, njoo tukuonyeshe. Wakaenda wakamuonyesha kwenye maukuta mle wamebandika Mungu wa njaa, Mungu sijui wa nini, Mungu wa chakula, Mungu wa hivi, Mungu wa hivi, mamiungu yamewekwa mle mle yamebandikwa. Akaambia hivi, sasa huyu Mungu mmemweka hapa, mbona ashuki kumsaidia? Sema amen. Si ndio kama wewe ulivyo na hirizi hiyo, bonge la hirizi, unachubuka tu kwenye kwapa, yaani haina hata msaada. Na alafu wale waganga wanapokuambia, yani hiyo kumbe wameweka hirizi au wameweka kufungia hirizi, kumbe kuna mjusi. Mjusi yule anapumua, anapumua, ukiwekewa unaona hirizi ina hema hii. Hii hapa masharti yake usiogee. Yule binti akaambiwa habari za Yesu na familia wakaambiwa habari za Yesu. Walipoambiwa habari za Yesu wakasema tuko tayari kuokoka. Sema amen. Sema amen. Basi akasema namleta mchungaji, nikaambiwa, nikaenda. Nikaongea nao habari njema. Baada ya kuongea nao wakakubali, wakampa Yesu maisha yao, na yule binti akampa Yesu maisha. Nikawaambia kuanzia leo binti atalala usingizi, ninyi mtamwamsha mkidhani kafa, na mawe hayatatoka tena. Sema amen. Ngoja nikwambie, tukasema asubuhi tunakuja. Yuko rafiki yangu kabisa askari huyo, yani akaniambia, baba, twende sasa tukaone wale wametusubiri, wanatuchungulia kama tunakuja, ili watu waambie yaliyotokea. Yule binti amelala usingizi mpaka wameenda kumwamsha, mawe hayajatoka tena. Sema amen. Ngoja nikuambie, Wahindi walifurahi, wakaandaa pilipili kama zawadi. Jamaa yangu amewekewa mfuko wa kutosha, na mimi nimewekewa mfuko wa kutosha. Halafu pilipili zingine zimekaangwa, zimewekwa mezani, tunaambiwa karibu, karibu sana, karibu sana, chakula kwetu hii. Anasema pelekea mama hii, pelekea pilipili marefu marefu yale. Tukasema sisi hatuwezi kuchukua. Sema amen. Familia ilimwendea Yesu. Yesu tunayemtangaza ni mwanaume. Oh, jina la Yesu, jina la ajabu. Usione dunia inakaa kimya wakati wa Christmas au wakati anafufuka mwanaume, wamejua uweza na mamlaka aliyonayo kwa jina la Yesu Kristo. Leo Bwana kushukie hapo kwa jina la Yesu, Bwana kufungue. Kama ulikuwa tasa, kwa jina la Yesu Bwana afungue utasa wako kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa na vidonda vya tumbo sugu, kwa jina la Yesu leo Bwana safishe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Simama pale ulipo. Simama hapo ulipo. Hallelujah. Kuna wimbo nilikuwa naimba na mzee wangu miaka ile. Mungu anauli ni mtume nani aifanye kazi yangu, aeneze neno. Mungu anauliza ni mtume nani aifanye kazi yangu, aeneze neno langu. Nitume Bwana, mimi nitume, nifanye kazi yako, nitume popote Bwana, mimi nitume, nieneze neno lako, nitume. Nitume Bwana, mimi nitume, nifanye kazi Nitume popote Bwana, mimi nitume.